Hivi karibuni tarehe 6 mwezi wa 5 imefika helikopta kijiji cha Mwanavala na watumishi wa TANAPA wamevamia wananchi, wameanza kuwapiga, kuwashambulia na kupora mifugo ng'ombe 250. Sasa yule mfugaji aliyesarenda na kuachia mifugo yake ameathirika kisaikolojia, anataka kujinyonga. Wananchi wana kazi kubwa ya kumshikilia muda wote ili asitekeleze azma hiyo. Na kuna kijana mwingine ambaye yeye alikomaa kutetea mifugo yake isiporwe, aliambulia kipigo cha hali ya juu sana mpaka alilazwa. Na nina picha kwenye simu hapa, Mheshimiwa Spika, zikiwa displayed kwenye skrini hapo, nina hakika waheshimiwa wote mtatokwa na machozi. Walikuwepo akina mama wamevuliwa nguo zote, wamebaki utupu, wamechukua panga wanaweka kwenye moto, wanababua mwili wote, na waliendelea kupigwa na kuteswa. Wale wananchi wanamshukuru rubani wa ile helikopta kwamba ndo yeye aliona huruma akaanza kuamlia na kuwaambia waache, waache, wasiwaue. Na baadaye kwa hasira wakapiga risasi na kuua mbuzi wawili na mbwa watatu pale pale. Sasa vitendo hivi kama serikali haitachukua hatua za haraka, kwa kweli.
Mheshimiwa Spika, serikali imemsikia mbunge wa Mbarali akizungumzia changamoto ambayo serikali ilishatoa maelekezo tulipofanya ziara kwenye eneo hilo. Kwanza ni msihi asisitishe shughuli za bunge, lakini pia niwaombe waheshimiwa wabunge mliounga mkono tusifanye hivyo kwanza. Nawaomba hili kwa sababu najua jambo hili ni nyeti na linaonyesha kwamba lina changamoto, na hiyo ndio sababu ambayo ilinifanya mie Alhamisi iliyopita kuja hapa na kutoa kauli maalum juu ya eneo hilo. Lakini leo pia kupitia swali la Mheshimiwa Mwikwabe Waitara pamoja na Mheshimiwa Cherehani nimelitolea ufafanuzi na nimeweka commitment, ahadi ya kwenda kutatua tatizo hilo. Naiagiza Wizara ya Maliasili sasa, popote walipo, waziri, katibu mkuu, mtendaji mkuu wa TANAPA waende mkoani Mbeya kukutana na mkuu wa mkoa. Tulipokuwa wilayani Mbarali na kutoa maelekezo ya vijiji vyote ambavyo vilikuwa na mgogoro wa GN 28, ambako kulikuwa na vijiji zaidi ya 32. Baada ya mapitio kuona yale maeneo kama je yanatija kwa wakulima au yanatija kwa hifadhi, tuliridhika kwamba vijiji 27 havina tija kwa hifadhi, na tukaruhusu vijiji hivyo viachwe, wananchi waendelee kwa kilimo. Vijiji vingine vinne vitano hivyo vilikuwa kwenye eneo oevu, na tulikubaliana kwa pamoja, wawakilishi wa wilaya, uongozi wa mkoa na TANAPA kwamba vijiji hivyo viachwe kwa muda huu, kwa sababu tayari walishaanza maandalizi ya kilimo, waendelee na kilimo mpaka mazao yatakapoiva, huku serikali ikifanya tathmini. Itakapokamilisha tathmini, sasa wataambiwa waondoke waende kwenye maeneo ambayo pia yameelekezwa na watakuwa wameshalipwa fidia yao. Hao ambao Mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba sasa wanaondolewa bila kufuata maagizo yale.